Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Basi kama kawaida Top 5 Media leo tupo katika upande wa burudani. Tukiongelea burudani basi tunaongelea ile aina mojawapo ya burudani inayopendwa Tanzania. Ukiacha mpira basi burudani inayopendwa na watu wengine kwa nchi ya Tanzania kwa sasa ni muziki. Muziki ni aina burudani ambayo inapendwa sana na wananchi wa Tanzania ama wananchi wote duniani wanapenda sana muziki, maana muziki sometimes huondoa stress, huondoa mawazo. Ifahamike kuwa sasa hivi kitu kinachoangaliwa siku ya tarehe 31 ni lile tamasha la miaka 10 ya Diamond Platnumz katika tasnia ya music. Msanii huyo jina lake kabisa ni Nasibu Abdul, alianza safari siku ya tarehe 28 Disemba akitokea Dar es Salaam kuelekea katika mkoa aliozaliwa, mkoa wa Kigoma. Usafiri uliokuwa unatumiwa ni treni, na treni hiyo iliandaliwa special kwa ajili ya msanii huyo kusafiri nayo, na ilikuwa ina ulinzi mkali wa mabodyguard. Pia kuna chumba kiliandaliwa kabisa kwa ajili ya kufanya mambo fulani hivi, ambao mambo hayo si mengine yalikuwa ni kibao kata. Kibao kata ni aina mojawapo ya mchezo ambao wadada watalala chini, watakata mauno yao, na safari hiyo basi ikawadia siku, na ndipo treni hiyo ikaanza safari kuelekea katika eneo katika mkoa wa Kigoma. Basi katika mkoa wa Kigoma lazima upitie katika mikoa fulani hivi. Utapita lazima mkoa wa Morogoro, pia utapita Singida, utapita mkoa wa Tabora, ndipo utafika Kigoma. Basi Diamond Platnumz kutokana na umaarufu wake, alipokuwa kila akifika maeneo ya njiani ama eneo la stesheni za reli, basi alikuwa anajaza kijiji, maana kuna baadhi ya sehemu watu walikuwa wanamsubiria kwa hamu sana hajawahi kufika, na kila akipita katika eneo la rail station inapokuwa basi huwa anajaza watu au alijaza watu. Diamond Platnumz ifahamike kuwa alipokuwa katika station ya mkoa wa Morogoro pale alijaza watu sana, na watu walifurahia sana ujio wake, lakini hawakupenda kwa sababu wa kusimama kwa muda. Pia akafika eneo la Kilosa kule, mashabiki wake walikuwa ni wengi na wengine walimlilia kabisa, wengine walitamani hata kumshika mkono bwana Diamond Platnumz. Ifahamike kuwa pia alipofika Tabora pia umati wa watu ulimjazia hivyo hivyo kama alivyokuwa katika vituo vingine, na ndipo safari yake ikawa imenoga sana pale alipofika mkoani kwake ama eneo la Kigoma. Diamond Platnumz alipofika Kigoma basi alipokewa na umati wa watu mkubwa sana kama inavyoonekana kwenye picha yetu, na pale stesheni kulitengenezwa kama jukwaa fulani, watu walikataa Diamond asipite ama walizuia train isipite bila kufanya show, na ndipo Diamond Platnumz na Rayvanny wakapanda juu ya stage wakaanza kuwaburudisha watu, walitoa burudani moja safi sana yani. Baada ya Diamond Platnumz kuimba kibao chake kile cha Diamond Baba Lao, alipokuwa anaimba kila mtu alikuwa anaitikia kwamba Diamond baba lake au baba lao, hamna mtu mwenye mpinzani wake kwa hapa nchi ya Tanzania. Basi Diamond Platnumz ifahamike kuwa alipofika maeneo ya kule Kigoma basi mashabiki walifurahia sana kumuona, na alijaza umati mkubwa sana wa watu ambao watu wao kila mtu alikuwa anatamani kumuona Diamond Platnumz. Ikapelekea mpaka wananchi wengine kukaa juu ya mapaa ya bati, pia wengine walikaa kwenye mabango ili kumuona Diamond Platnumz na kusababisha msongamano wa watu wengi sana. Haijawahi kutokea katika mkoa wa Kigoma kuwa na msafara mkubwa wa watu kwenda kumshuhudia mtu kama Diamond Platnumz alivyopokelewa katika mkoa wake. Diamond Platnumz ni msanii anayefanya vizuri sana, na ifahamike kuwa show yake itafanyika siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019, mkesha wa kuamkia mwaka 2020. Diamond Platnumz ni mzaliwa wa Kigoma, kwa sasa anafanya vizuri sana katika industry ya music. Tunaweza tukasema anaipeperusha bendera ya Tanzania vizuri sana katika anga za kimataifa. Mimi nilikuwa ni ripota wako Eli niliyekuletea kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safari ya Diamond Platnumz. Tunaomba usubscribe, pia unaomba udondoshe comment.
Zako kuhusiana na msafara huu wa Diamond Platnumz ulivyofika. Ifahamike kuwa katika msafara huu hakuwa mwenyewe, pia ameongozana na kikundi cha WCB wote, akaongozana na mashabiki watu wanaomkubali katika upande wa mastaa wakiwemo kama wakina Irene Uwoya, wakina Dulla Makabila, wakina Mzee wa Bwaksi, wakina Jacqueline Wolper, ambapo pia katika msafara huo kulikuwa na Aunty Ezekiel, mke wa Mzee Yobo. Pia katika msafara huo kulikuwa na wadau mbalimbali wakubwa wanaojulikana, usipomsahau Dudu Baya naye pia alikuwepo. Huu si mwingine alikuwa ni Diamond Platnumz anaofanya vizuri katika industry ya music. Tunaomba usubscribe. Asante kwa kusikiliza. Mimi nilikuwa ripota wako Eli. Shout out sana kwa wewe uliotega sikio kutusikiliza mpaka dakika hii. Asante sana.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.